Jumatano. Okay, karibu wote. Wangapi walimwona Mungu siku hiyo katika uwepo wa pekee? Na nimepata message za watu wengi wakisema somo limewabariki, limewajenga. Sema amen. Wengine walisema tuliona nguvu za ajabu. Wengine walisema wakati unasema funga macho, Roho wa Bwana anashuka, akasema tumeonyeshwa vitu. Na wengine walisema walipolala wakaonyeshwa vile vile vitu walivyoona hapa madhabahuni. Lakini nataka nikupe ripoti moja kwamba wakati tunaharibu vitu vya watu, kuzimu nayo inanyanyuka. Sema inanyanyuka. Lakini iwishi leo namuomba Mungu ikibidi tuwaue kabisa. Sema basi amina kama unanielewa. Ningekuwa na muda ningekusomea message moja ambayo mtu mmoja alituma, akanitumia akaniambia, unajua nakuchukia. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, laiti ungejua ulivyoniumiza juzi. Umeniumiza, umeniharibia vitu vyangu. Huyo Mungu wako naye muomba, tunapambana tukutoa hayo macho, usio unaona chochote. Nami nikawaambia hamtanikamata, hamtaniona wala hamtanishika, niko viwango vya kuwakamata nyinyi. Akaniambia vitu vingi unaharibu. Watu wengi tunapanga wafe, hawafi kwa sababu na wakomboa. Nami nikasema sio mimi, ni Yesu. Tungekuwa na muda ningekusomea message. Nimemsave kwenye simu yangu Freemason na nitapambana naye. Yule aliyekuwa anatumaga message mwanzoni amesha deti, wengine waendelee kudeti. Na kutamkia wakadeti katika anga uliotoka kwa jina la Yesu. Sema fire. Uko tayari wakafe? Yeyote aliyekutesa, hii safari ni ya kwake. Asipo surrender kwa Mungu lazima atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee leo. Tulikuwa na somo linalosema unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tuna kipengele B kinachosema kwa nini tuna kipengele B kinachosema kwa nini tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu na kwa nini tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu? Wacha nikwambie, kinachokutesa ni roho. Haionekani lakini ni roho. Sema roho. Roho haionekani. Ndio maana Biblia inasema Yesu akamwambia yule mwanamke, siku zinakuja ambazo hamtaniabudu Baba katika mlima huu, bali mtamwabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ni roho. Mungu amejichagulia aishi katika ulimwengu wa roho, lakini binadamu pekee ndiye aliyepewa uwezo wa kuishi katika mwili, atembee, ale, amiliki dunia. Ni Mungu alitengeneza hizo vitu, lakini Mungu mwenyewe amekataa kujifunua katika mwili wa kibinadamu. Maana Mungu akitaka kujifunua mahali anatumia mtu kama mimi. Shetani naye ni roho, akitaka kujifunua mahali anatumia binadamu kama wewe. Ndio maana usicheke na kila mtu ukifikiri mko sawa. Kuna binadamu mwingine anabeba roho ya shetani na wewe unabeba roho ya Mungu. Kwa hiyo pamoja kuwa wote mnafanana, lakini ndani kuna kitu kiko ndani ya watu wengine. Kuna watu wanabeba roho ya shetani, na wakikuona wewe unabeba roho ya Mungu wanakuwa maadui na wewe. Nataka leo upokee anointing, upokee nguvu ndani yako, kuongezeke power ndani yako, kuongezeke nguvu. Wanaotumia nguvu za giza, wanaotumia nguvu za shetani, wakikuona waone roho ya Bwana akipambana pamoja nao. Sema amina kama unanielewa. Mwambie mwenzako leo nabeba nguvu za Roho Mtakatifu. Nikakwambia juzi, Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya Wapentekoste tu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila atakayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Maana yake kuna kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake kuna kuzaliwa kwenye tumbo la mamako, tunaita tumezaliwa kimwili, ambaye una malezi ya baba na mama. Lakini unapokuwa, kila binadamu duniani ametenda dhambi. Hakuna binadamu ambaye ni mtakatifu. Tangu unazaliwa kwenye tumbo la mamako una asili ya dhambi ambayo umerithi kutoka kwa babako, naye babako amerithi kwa mababu, kuna mababu. Maana yake dhambi hii tumerithi kutoka kwa Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza alikuwa roho na mwili, lakini alipokosea akabeba roho ya mauti. Kwa hiyo kila binadamu anapozaliwa anazaliwa chini ya uungu, chini ya madhabahu. Na Bwana Yesu akaja akasema, mimi naitwa mwana wa Adamu wa pili. Maana yake alichokosea Adamu alikuja kutengeneza, akaja kuturudishia mamlaka, akaja kuturudishia roho ya uungu, akaja kuturudishia macho ya kuona, akaja kuturudishia mamlaka. Haijalishi uko hivyo ulivyo, lakini kuna kitu kikiingia Maana yake unapotembea sio wewe, anayetembea ni Mungu. Ukikanyaga mahali anayetembea ni Mungu. Leo nakutamkia Bwana awe pamoja na wewe katika roho wake. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kama umetoka mashariki magharibi, leo nategemea utatembea na roho wa Bwana. Sema amen. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kama hatuna roho wa Mungu, hatuwezi kushinda vita. Kama sema hatuwezi kushinda vita. Sasa kwa nini tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu? Namba moja, kuna vifungo vinavyowatesa watu. Tunaposoma Biblia kuna vifungo vinavyowatesa watu. Tunaposema vifungo ni kwa sababu unafungwa. Hebu sema unafungwa. Tunaposema vifungo maana yake unafungwa. Hebu sema unafungwa. Kifungo chochote kinakufunga. Sasa inategemea kifungo kinaweza kikafunga wapi. Inaweza ikafunga miguu. Kama miguu yako itafungwa maana yake hufiki popote. Kama nikifungwa hapa siwezi kusogea. Sasa katika ulimwengu wa roho, mtu wako wa ndani ana kila kitu. Tunaposema Elisha, Elisha wa ndani ana kila kitu. Elisha wa ndani, wewe neema hapo ulipo ndani kuna neema. Tunaona hii bodi ni bodi tu. Mungu aliumba udongo. Ndio maana maandiko yanasema alitumia udongo kumfinyanga binadamu. Maana yake huu mwili Elisha akitoka anabaki mwili wa Elisha hayupo, lakini huyo mtu wa ndani ana miguu, huyo mtu wa ndani ana mikono, huyo mtu wa ndani ana macho, huyo mtu wa ndani ana mdomo. Kwa hiyo mtu wa ndani anaishi kupitia mtu wa nje. Kwa hiyo mtu wa nje anategemea mtu wa ndani anategemea mtu wa nje aishi. Ndio maana ukitazama macho ya ndani, taarifa inapelekwa ndani. Ukisikia taarifa inapelekwa ndani. Ukiongea kila kitu kinatoka ndani. Maana yake mwili wako wa nje inatakiwa ifike mahali udhibiti, kwa sababu usipodhibiti nafsi yako itapokea vitu. Maana yake mwili wako wa ndani inategemea mwili wako wa nje naishije. Kama mwili wa nje utakombolewa, kama mwili wa ndani utakombolewa, wana uhakika mwili wa nje utakombolewa. Maana yake mwili wa ndani ukifunguliwa, popote unapokanyaga lazima utatawala. Why? Miguu hii ikikanyaga mahali, maana yake ni mtu wa ndani anatawala. Ninakutamkia leo mtu wako wa ndani afunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo tunaposema vifungo, maana yake unaweza ukafungwa katika ulimwengu wa roho. Na kufungwa katika ulimwengu wa roho, kama nimekuambia mtu wako wa ndani ana kila kitu, maana yake ulimwengu wa roho wanaweza wakafunga mtu wako wa ndani miguu. Maana yake popote unapokanyaga, wewe unaenda kwenye miguu, lakini miguu ya ndani imekamatwa, imefungwa. Kwa hiyo humiliki chochote. Kama umefunga mikono yako ya ndani, maana yake katika ulimwengu wa roho hii mikono haihusiki kupokea chochote. Kama wamefunga macho, maana yake unakuwa kipofu. Kimwili tunakuona unatembea unaona, lakini mtu wa ndani ameshazimwa. Kwa hiyo tunachopambana hapa, tunapambana na vitu vya rohoni ambavyo havionekani kwa jinsi ya kimwili. Hicho kifungo kilichokifunga hakionekani kwa jinsi ya kimwili. Lazima apatikane mtu ambaye yuko rohoni, akupeleke rohoni, ili akupeleke rohoni na akutoe kwenye magereza, afungue macho yako, afungue miguu yako, afungue mikono yako, uweze kutawala, uweze kutembea. Sema basi amina kama unanielewa. Mtu mmoja aseme leo nafunguliwa katika jina la Yesu. Kuzimu leo itawaka moto. Waliokufunga wajiandae, maana watakuachia penda wasipende. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho mtu akifungwa, ndio maana unashangaa mtu anaota anakula, analisha vitu vya ajabu. Wakati mwingine tumbo lake linafungwa. Unakuja kimwili anahangaika kutafuta baraka, haipo. Kumbe ulimwengu wa roho ndio imefunga tumbo, ndio imefunga kizazi, ndio imefunga miguu ya ndani, ndio imefunga macho ya ndani, ndio imefunga kinywa cha ndani. Leo utaelewa nitakachokuambia. Kama una imani sawa sawa na umekuja hapo ngoja kutania na kuhakikishia majira kama haya hautakuwa kama ulivyo. Haijalishi mazingira yanakuacha. Sema amina kama unanielewa. Wangapi wanakwenda kubarikiwa na wanaamini ndivyo itakavyokuwa? Ukielewa kanuni hii hautateswa tena. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, tunaposema vifungo ni kwa sababu unafungwa. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 5. Ni muhimu ujifunze unapoingia kwenye maombi, ujue unapambanaje. Sema amen. Sema amen. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 16 mstari wa 5. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 16 mstari wa 5. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 16 mstari wa 5. Haleluya. Kuna mtu amepata nisomee kwa sauti. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 16 mstari wa 5. Biblia inasema hivi. 16 mstari ule wa 5. Biblia Biblia inasema hivi: na wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Sasa sikiliza, hawa maadui wa Samsoni wanamwendea Delila. Angalia wanachotafuta, wanatafuta siri. Hebu sema siri, hebu sema siri. Halafu wanapotafuta siri wanamwambia jinsi gani tunaweza tukamfunga. Kitu cha kwanza, leo unafungwa. Lakini la pili, kwa nini unafungwa? Unafungwa uteswe. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Lengo la adui yoyote kukutafuta wewe, anapokufunga mahali ni ili akutese. Sema leo hata nitesa tena. Samsoni anafungwa katika madhabahu ya Dagoni. Lengo kubwa ni ili ateswe. Furaha ya adui wako ni kukuona ukiteseka au ukilia, ndio furaha yao. Ndio maana nikakwambia, ukiona adui anacheka na kufurahi juu yako, angalia ni wapi ulikokosea. Ukiona watu wanakushabikia kwamba yeye amejidai, amefika wapi, si amekwisha huyo. Ukiona wanapiga makofi, ulia, muulize Mungu, nimekosea wapi? Ila ukiona maadui wanakuita wewe mchawi, wanakuita malaya, wanakukatia majina machafu, wanahaha, elewa kabisa umewashika pabaya. Piga makofi, mwambie Bwana, naongeza power, hawataniweza. Kwa hiyo usiwape maadui zako wafurahi. Sema sitawapa wafurahi. Ndio maana wakati mwingine hata kama uko kwenye shida, usipende kulia mbele ya maadui zako. Hata kama haujala, hata kama kupaka kwako mafuta ni shida, hata kama kuna vitu wanakujibu, ukikutana na maadui zako waambie naishi kama mfalme, hakuna mtu anayekula kama mimi. Hata kama unapigwa makofi kwenye ndoa, hata kama mke wako hakujali, ukikutana na maadui usiwaambie jamani napigwa, jamani nateswa. No, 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 no. Ukiwaambia hivyo wanasema yes, yes, bado tunaongeza. Nataka nikwambie, ukikutana na maadui zako, vaa silaha ya kiume, waambie niko imara, waambie ya. Nakutamkia, pokea ujasiri mbele ya maadui zako.
Amen.
Haijalishi ujala, haijalishi unapita pagumu, haijalishi watoto wanakutesha. Ukikutana nao wakikuuliza, waambie watoto wangu wako salama kabisa, tuko na amani kabisa na Mungu, hakuna shida. Maana ukianza kueleza matatizo yako, kuna wanaosema yes, yetu yametimia. Usiwape yatimie, waambie hayatatimia, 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 hayatatimia. Nakutamkia wewe utashinda usiku na
Mchana. Amen.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa jamani?
Amen.
Kuna mtu anaelewa mahali hapa jamani?
Amen.
Kwa hiyo lengo la adui kukufunga ni ili akutese, na furaha ya adui wako ni kuona unalia. Na Mungu amenituma nikwambia hutalia tena.
Amen.
Sema basi amina kama unanielewa.
Amen.
Tusome kitabu cha Zaburi nikuonyeshe kitu cha ajabu. Tunapozungumza ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ina njia. Hebu sema ina njia.
Ina njia.
Hebu sema ina njia.
Ina njia.
Kitabu cha Zaburi 19. Kitabu cha Zaburi 19. Kitabu cha Ayubu. Nafikiri kitu kama hicho. Kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari ule wa 8. Leo nitakuonyesha kitu ambacho hujawahi kuona. Anasemaje? Yeye, hebu sema yeye.
Yeye.
Tuseme basi kanisa wote. Yeye.
Yeye.
Hiyo sauti haitoshi kanisa la Mungu. Sema yeye.
Yeye.
Ameiziba njia yangu nisipate kupita.
Ameiziba njia yangu
Hebu sema nisipate kupita.
Nisipate kupita.
Yeye ameiziba njia nisipate kupita. Njia ipi? Ziko njia katika ulimwengu wa roho. Hizi njia ni njia ambazo zimefunguliwa na Mungu uweze kufikia baraka zako. Katika ulimwengu wa roho ziko njia. Hebu sema njia.
Njia.
Hebu sema njia.
Njia.
Kama ambavyo umetoka nyumbani kwako kuna njia umepita. Kwa mfano wakati unakuja, kama utakuta njia unayopita wakafunga, maana yake huwezi ukafika kanisani. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Ziko njia Mungu amefungua ya kwamba huyu mama, huyu dada, huyu kaka, ziko njia zake zimefunguliwa aweze kufikia mambo yake ya baraka. Sasa maadui wanachofanya, wanaenda katika ulimwengu wa roho, zile njia zako wanablock, wanafunga. Kama ulikuwa unaelekea kwenye ndoa ya baraka, wanafunga. Kama ulikuwa unaelekea kwenye uchumi wa baraka, wanafunga. Kama ulikuwa unaelekea kwenye uzima, wanafunga. Unashangaa kimwili hakuna kinachoenda, kumbe kilichotokea ulimwengu wa roho ina barabara. Kama ambavyo umetoka nyumbani mpaka hapa, katika ulimwengu wa roho ziko barabara Mungu ameweka, usipite ufike kwenye baraka zako. Sasa maadui wanakaa kwenye hizo njia, wanafunga. Nami nimekuja jemedari chini ya jemedari mkuu Yesu Kristo, kamanda chini ya Roho Mtakatifu, niwatangazie maadui waliofunga hizo njia, watoe mbele zao.
Amen.
Za kupakata, zile njia zako za kufungua mitaji, zile njia zako za ufugaji, zile njia zako za kupakata watoto wa baraka wamefunga. Kwa hiyo kimwili tunakuona upo, lakini bora aliyekufa kuliko anaishi. Maana yake unaishi, lakini maisha ulionayo bora aliyeshikwa. Nataka nikutamkie kinabii, njia zako zilizofungwa ambazo wewe huzioni, nazifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Nazifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Nazifungua kwa jina la Yesu. Nazifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana mtu anaweza akaota kwenye ndoto anakimbizwa, na wakati anakimbizwa anapita barabarani. Zile barabara sio za ulimwengu huu. Maanake binadamu aliumbwa aishi kimwili. Maanake tuende sokoni, tuende shambani, na wakati tunaenda shambani ziko barabara tunapita. Katika ulimwengu wa roho kuna barabara Mungu ameweka ya kwamba barabara za huyu mtu hizi hapa, hakuna atakayefunga. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Isaya, kama sijakosea, anasema nimekupa ufunuo, anasema nimekupa mlango uliofunguliwa wala hakuna atakayefunga. Usije ukafikiri ni mlango kama huu. Anazungumza milango katika ulimwengu wa roho. Kuna mlango wa uchumi, kuna mlango wa kuolewa, kuna mlango wa kusoma, kuna mlango wa kazi, kuna mlango wa baraka. Yakifunguliwa, uwe na uhakika hata kama wanakudharau majirani zako, lazima utapita. Ninakutabiria kinabii, milango yako iwe wazi.
I receive. Amen. Amen.
Hebu sema njia yangu ifunguliwe.
Njia yangu ifunguliwe.
Sasa wanachofanya maadui au wachawi wanachofanya katika ulimwengu wa roho, ndio maana watu wengi wamechukuliwa sana kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto ndipo watu wengi wamemalizwa na ndoto. Usije ukadharau. Nilipata historia moja, mama moja ambaye aliota mtoto wake amekufa, na akaota tena analia kwenye ndoto, analia kilio kikubwa, lakini cha ajabu akaamka anashangaa ile ndoto ni ya nini, anashangaa shangaa, kumbe Mungu amempa taarifa ya kwamba kuna vita imeandaliwa, na akapuuza. Baada ya siku tatu kijana wake akapata toya akafa. Ile kijana wake anapata toya, anasafiri kwenda kumfuatilia, maana ameambiwa amepata ajali, sijui kama yuko hai. Akapanda gari kwenda kule, wakati anamfuatilia na akakamatwa, akapigwa mpaka hiyo kilio kwenye ndoto, akawa analia kama kwenye ndoto, naye akafa. Kumbe Mungu alimuonyesha. Maana yake aliota kwenye ndoto. Maana yake ulimwengu wa roho unapoota, maana yake kuna mahali unapaa. Ulimwengu wako wa roho utajuaje? Ukiota kama unapita kwenye makorongo, kama kwenye maji, kama unapigwa kwenye ndoto, kama unaonyesha vyakula kwenye ndoto, maana yake ndio ulimwengu wako wa roho. Hayo maisha unayoota ndio ulimwengu wako wa roho. Unaota mimba zimeharibika, unaota umezaa, unaota vitu vya ajabu, ndio ulimwengu wako wa roho. Ukiona unaota unaendesha magari, unamiliki nyumba, unafanya vitu vizuri, ndio ulimwengu wako wa roho. Maana yake rohoni umefunguliwa na kutabiria, funguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivi kuna watu wanaelewa mahali hapa jamani? Hivi kuna watu wanaelewa mahali hapa jamani?
Amen.
Nataka nikutabirie, hautaondoka kwenye ibada hii kama ulivyokuja.
Amen. Amen.
Mafundisho haya yanatosha kukufungua na kukuweka huru. Sema nakwenda kuwekwa huru katika Roho Mtakatifu.
Nakwenda kuweka huru katika Roho Mtakatifu.
Sasa hebu sema hizo njia zako zikifungwa, kimwili upati kazi.
Eh.
Kama walikufunga usipate kazi, utaenda kila ofisi unaambiwa hamna kazi, lakini kazi zipo. Kama walikufunga usifuge, kila unachofuga kinakufa. Kama walikufunga usiolewe, kila anayekuja anakuona kigaragoza anakuacha. Kama wamekufunga usijenge, kama wamekufunga usijenge, unashangaa unajaribu kujenga nyumba inaishia kwenye lenda, inakuwa magomvi. Kama wamekufunga kwa chochote, maana yake njia zako katika ulimwengu wa roho, ufikie hiyo nyumba, ufikie hiyo biashara, ufikie hiyo kazi, ufikie hiyo afya. Tunakuona unatembea, lakini maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo, nalijua ya kuwa una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Maana yake umekufaje? Kimwili tunakuona, rohoni umezikwa, rohoni umekufa. Unasema unasemaje? Kamuulize Adam alipotenda dhambi, kabla hajafanya dhambi, Mungu anamwambia Adam, katikati ya bustani kuna mti wa uzima na mabaya, siku utakapokula huo mti utakufa. Nenda kasome hiyo habari. Baada ya Adam kula tunda la mema, ujuzi wa mema na mabaya, hatuoni akifa, tunaona akifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Maana yake Adam hakufa, kilichokufa ni yale macho ya ndani, kilichokufa ni mtu wa ndani, kilichokufa kuna kitu Mungu ameweka ndani ya binadamu ambacho kikifufuliwa, huwa na uhakika hata wachawi wakisimama hawatakuweza, maana wewe ni fire, wewe ni moto. Ninakutabiria kinabii, mtu wako ndani afufuliwe. Sijui kama naongea na watu ambao wanapokea, nasema mtu wako ndani afufuliwe. Na ndio maana mahali fulani Paulo alisema ijapokuwa miili yetu ya nje inachakaa, lakini miili ya ndani inafanywa kwa upya. Maana yake unaweza ukamwona mtu kachoka choka, lakini ndani kama kuna nguvu za Roho Mtakatifu, huwa na uhakika ni pauza, huwa na uhakika utamuua, huwa na uhakika atafanya vitu vikubwa. Na nikwambie mwanangu, hujachelewa bado. Kama mtu wako ndani akifunguliwa, huwa na uhakika, haijalishi mwili Wa nje unachakaa, uwe na uhakika mtu wa ndani akifufuliwa, uwe na uhakika utamiliki vitu unavyotaka, utafika mahali Bwana alipotaka.
Amen.
Unasema Bwana anasemaje? Kamuulize kitabu cha Isaya, anasema Yeremia, anasema miaka iliyoliwa na paya na turutu itarudishwa. Itarudishwaje? Kuna watu mmecheleweshwa, mlitakiwa mmiliki vitu vya heshima sasa hivi, lakini mnapita kipindi kigumu. Adui alifunga malango, anakuchelewesha. Nami nataka nimtangazie adui wa msalaba, haijalishi amekuchelewesha, bado kuna nguvu ya urejesho, bado kuna nguvu ya kurejesha. Mtu mmoja anyanyuka asema, napokea roho ya urejesho.
Pokea roho ya urejesho.
Sema napokea roho ya urejesho.
Pokea roho ya urejesho. Amen.
Hivi kuna watu wanaliwa mahali hapa kweli?
Amen.
Angalia mwenzako mwambie usisubae subae.
Kisubae zubae.
Utapitwa na mambo hapa.
Utapitwa na mambo.
Mwambie mwenzako chakula kinakugusa kweli? Mwambie chakula kinaingia. Mwambie ni rojo au nyama. Mwambie ni pilau au makande. Mwambie kula sawa sawa. Ili mtu apate afya lazima apate nini? Chakula. Na chakula ninachokuletea na kuletea chakula fresh kwenye kiti cha enzi cha Baba, ya kwamba lazima utatoka.
Amen.
Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nisaidie.
Amen. Amen.
Mungu wangu nisaidie.
Amen.
Anaposema yeye ameziba njia yangu nisipite. Kuna watu mmefungwa, hampiti mahali popote. Ngoja nikupe swali. Kwa nini watu wangapi umejitahidi kusukuma mambo fulani upenye? Ni mambo mangapi umejitahidi kupanga lakini itokee? Kwa nini? Unapopanga wewe, yuko aliyesimama mbele yako anakuambia upite. Umetumia akili zote za kuzaliwa lakini yuko pale pale, usogee. Kuna aliyesimama mbele yako, na leo nataka nimuondoe.
Amen.
Hebu natamka vitu ngumu, nasema amen. Nasema leo nataka nimuondoe kwa jina la Yesu. Kama wamesimama kwenye kizazi cha mamako, watoke. Kizazi cha mamako kichipue.
Amen.
Kama wamesimama kwenye ndoa yako, watoke. Ndoa yako ichipue. Kama wamesimama mbele ya kanisa, watoke. Sema leo watatoka.
Watatoka. Amen.
Sema ile kama unabarikiwa. Angalia kitu kinachonishangaza tena, ili usifikie hatima yako na kusudi ambalo Mungu alipanga ufikie. Usikilize, kila binadamu chini ya jua haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Nisaidie kumwambia mwenzako, hukuzaliwa kwa bahati mbaya.
Hukuzaliwa kwa bahati mbaya.
Hata kama una sura kama mkaa, hata kama una kiuno, hata kama ukivaa soksi ni kama mguu ni kama namba 8. Yaani hata kama macho yamekaa kama makengeza, hata kama ukicheka meno yamekaa kama ya tembo. Na wakati mwingine mwanangu, jivune na ulivyoumbwa na Mungu. Uwe cheusi dawa, sema ndio Bwana ameona niwe cheusi dawa, mimi nafaa. Maana kuna watu wanaenda kutafuta uzuri mwingine. Mtu anaenda kujichubua, anatafuta makarolaiti, anatafuta mpaka siku yake akipata mimba bahati mbaya, kwa neema ya Mungu sio bahati mbaya. Akienda umini, madaktari wakitaka